Vipi mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati tumekutana kwenye taarifa zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Diamond Platnumz, tupo na Simba la Masimba Dangote. Diamond bana amerusha vijembe kwenda kwa wasanii wenzake, amerusha maneno, amerusha vidongo kwenda kwa wasanii wenzake kwamba yeye sasa hivi unajua anakuambia kwamba ukiwa msanii mkubwa lazima uwe na mtu ambaye anahusika kwenye upande wa kukuvalisha mavazi. Na yeye tunafahamu Diamond ni msanii ambaye huwa anavalishwa na Noel. Alikuwa alishawahi kuwa na watu tofauti ambao walikuwa wanamvalisha, lakini Noel ameweza kudumu naye kwa muda mrefu sana. Noel ndio mtu ambaye anahakikisha Diamond anapendeza, anavaa, anakuwa safi. Kwa hiyo kila kitu ambacho mnakiona Diamond anakuwa amevaa, basi mhusika mkuu anakuwaga ni Noel. Noel ndo anakuwa ameplay part kubwa kuhakikisha Diamond amependeza. Kama ukimwona Diamond kavaa bwanga au nguo kubwa, basi ujue yeye Noel ndo kahusika kwa kila kitu kuhakikisha Diamond anakuwa kwenye muonekano ule. Sasa Diamond bana, kuna hii video ambayo amesikika akiongea kwamba ukiwa msanii mkubwa lazima uwe na mtu ambaye anakuvalisha, yani mtu ambaye anasimamia upande wa kuvaa. Na wewe ukijiona ukiwa hauna mtu kama huyo, basi wewe ujue bado sana. Kwa hiyo anakuambia kwa sababu mastaa wakubwa wote duniani lazima uwe na mtu ambaye anahusika na upande wa kuvaa, yani anakuvalisha wewe msanii. Uwe na mtu wa fashion, mtu ambaye anakudesign ufanye nini, vaa hiki, ukivaa viatu vaa na nguo hii, ukitaka kwenda sehemu fulani fanya hiki, unajua zile. Kwa hiyo anakuambia msanii mkubwa yote lazima uwe na stylist wako. Sasa mtu msikize Diamond Platnumz, hapo ni pia watu wasema nini kwenye comments baada ya video kuwa imepostiwa na Diamond akiongea hizo kauli kwamba inaonekana wengine wote ambao hawana bado ni wasanii wadogo sana. Mtu msikize Diamond Platnumz.
Ukifika unakuwa unaweza ku afford stylist, baki unatakiwa umlipe kwa hotelini yale. Unajua ma stylist anataka kujiachia A class.
A class.
It's a full business. Watu wa hivyo hao. Unajua fika pale ajiachie nini, akifika atoke na maklabu na akatengeneza connection.
Exactly.
Nakupata hiyo.
Oh boy, you know that.
Akifika anataka afanye shopping. Sasa kuna hela unatakiwa ufike nayo. Washatoa vijana, nataka kutembea bodyguard imeiga, videographer ameiga. Kutembea na
Kama ulivyotoka kumsikia, unamuona mwamba anakwambia unamlipia kila kitu, una pay anapoenda popote, kula kwa nini, unakuwa unamsaidia. Wakaja sema kama kuna mwanamke okay, wanasema kwamba jamani, vyakula apendavyo Simba la Masimba Dangote. Wasi kwamba ila huyo mimi kama vile mwanamke tu. Yaani Noel hajawahi kuonekana kama ni mwanaume. Sidhani kama ni mwanaume kweli. Wasi kwamba Mondi hawezi acha salama hii. Wasi kwamba du, huyu wa kike au wa kiume? Jamani huyu ni wa kiume, ni Noel, anahusika na mambo ya fashion. Anahakikisha Diamond Platnumz anakaa katika muonekano mzuri. Wasi kwamba ila huyu baba kwa nini anapenda haya madubwana jamani? Au ndo issue zake? Wasi kwamba jamani, Iblisi, okay. Wasi kwamba Noel amekaa kike sana. Huyo mwanaume sidhani kama ni mwanaume kweli. Wanasema nina asilimia nyingi sana Platnumz na yeye. Sasa kama naomba namba ya huyo anayekuvalisha nguo na mimi niweze kuhakikisha ananiweka kama wewe ambavyo unaonekana. Nilijua tu ile video ya watoto wake juzi itamchomoa alipo. Aache ushamba, hata yeye lifestyle yake ameiga na kipi kipya alichokizindua yeye chini ya jua. Vyote anaiga tu. Kwa hiyo hapa anazungumzia kuhusiana na video ambayo aliweza kutoa Harmonize pamoja na Rayvanny kwamba lazima tu watarusha vijembe, kwamba wasanii wakubwa lazima wakae hivi wakae vile. Wasema nipo hapa nimecheka sana wallahi, Diamond ana mambo. Natamani ni comment ila naona wote tunaelewana hapa, tofauti asindi wanafunzi wangu. So kwamba ndo ajishetue kizungu jamani. Sio kwamba jamani Noel ananimaliza kweli kweli. Yaani huyu jamaa Simba na roho yake, Noel kipendacho roho.
Yasema kwamba hawa jamani wanaume wanatokaga wapi? Hivi Noel kweli naye anajihesabu kwenye kundi la wanaume? I see. Wasema unamstiri nini? Si shoga yako huyo, inakela sana. Mungu atusimamie vizazi vyetu. Sijui Diamond kashaanza kuwa Chidi Benz, anachokiongea hata hakieleweki. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wasema kengele imegonga tayari. Wallahi Noel ndio nini kutuzidi mapozi wanawake wenzako jamani. Dunia ina mengi sana, yaani kusimulia Mungu hatuwezi. Ila hilo huyo mbona jamani kama vile mwanamke. Usikute amjegezi mwenzie Zuchu, uje ujionee movies zote za Kihindi karibu. Matangazo haya ya movie. Wasa kwamba na Kalasta tayari kashasokota. Ila jamani wakaka wa Kichaga unazidi kupungua jamani. Noel umetuacha jamani mwenzetu. Basi kwamba hapo kamelewa ka Noel, yani hakaelewi chochote kabisa. Kalivyolendemka sasa kama vile kanamke, wakati ni mwanaume kabisa jamani. Wasema choko linakazia kwenye A class. Nasema jishaue na mdomo wako jamani. Ila nampenda sana mimi Noel, siku Mungu nibadilishe nikutane naye, nitafurahia kweli kweli. Kwamba abahatishe Mungu amsaidie akakutana na Noel, basi atafurahi kweli kweli. Wasi kwamba huyu wa nyuma hapana jamani. Wanaume mbona mnazidi kupungua duniani? Noel hapana kwa kweli. Jamaa wa nyuma ni wa kiume au wa kike? Wasi kwamba oya wanangwe, designer wa Diamond umemuelewa, lakini kalegea mwenyewe, hata mwanamke hafiki. Jamaa amelegea kweli kweli. Hilo kweli, pesa za masharti lazima uwe karibu na watu kama kina Noel. Wasema ukimchunguza Mondi yako na mafuta. Yes. Wasema kwamba kama stylish mwenyewe ndio huyo, ngoja nivae mwenyewe tu nguo. Wasema kwamba ila Noel mdomo koma, ngoja nimstiri BFF wangu. Ila Noel anakuelekea sio kuzuri kwa kweli. Mimi sijapenda Noel kama Noel. Yeye anahakikisha Diamond anapendeza, anahakikisha Diamond amevaa vizuri, mambo yanakuwa burudani kabisa. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana, weka comment yako hapo chini sitapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa 2GS Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kwa kugusa maandishi yaliyoandikwa subscribe, baada ya kutokea na kengele unagusa mara moja, maana yake hapo unakuwa umejihakikishia kabisa kupata habari zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Naitwa Kelly na kazi yangu mimi ni kukusogezea taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Endelea kuenjoy, baki nasi kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.